Karibu tunasaidiana na Philip Omondi upande wa lugha ya ishara. Mbunge wa Mumias Mashariki amezua gumzo mitandaoni baada ya video inayomwonyesha akimzaba kofi mwanaume mmoja anayesemekana kuwa mwakilishi wa wadi kusambaa. Hii si mara ya kwanza kwa Peter Salasya ambaye amejitokeza kuwa mkosoaji mkubwa wa gavana wa Kakamega Fernandes Barasa kujipata katika aina ya vurugu hizi. Mbunge huyo ameandikisha taarifa kwenye kituo cha polisi na kutozwa dhamana ya shilingi 50,000. Clement Masombo anatufungulia taarifa hizi.
Sasa wale ambao wanasema sasa unaambia nani? Na mimi nasema ukweli.
Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Khalerwa Salasya kwa mara nyingine amejipata taabani, mara hii baada ya kumzaba mwanasiasa kofi kwenye hafla ya mazishi maeneo ya Kakamega.
Asanteni sana. Lale wakati kana si kijana. Enda kaa chini sasa. Enda kaa chini. Please, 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 please time.
Na nini
Nani enda kaa chini? Enda kaa chini.
Mbunge huyo sasa atafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu na kushtakiwa na kosa la kupiga na kumuumiza mwenzake na pia kuzua hali ya taharuki na kuharibu utulivu. Salasya alikamatwa siku ya Ijumaa na maafisa wa polisi na kuachiliwa Jumamosi baada ya kulipa bondi ya shilingi 50,000. Ila hii si mara ya kwanza kwa mwanasiasa huyo aliyegonga vichwa vya habari wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita, alipofanya kampeni yake akiwa mtulivu na kwa njia ya upole bila hata gari. Sasa anaonekana kugeuka na kuvimba kichwa na kuzua vurugu mikutanoni kila anapokutana na wanasiasa wengine.
Mimi nataka nikwambie gavana, umekuwa hapa Mumias West ukasema maneno ya investor ambaye atakuwa analeta 100 million.
Miezi michache tu iliyopita, Salasya ambaye siku za hivi karibuni amekuwa mkosoaji mkubwa wa gavana wa Kakamega alionekana akipigana na watu waliosemekana kuwa wafuasi wa gavana Fernandes Barasa kwenye hafla ya kuchanga pesa baada ya mbunge huyo kumkashifu gavana Barasa kwa kulemaza shughuli katika kiwanda cha sukari cha Mumias. Kufuatia mienendo yake, wanasiasa na viongozi wengine katika jamii wamejitokeza na kumkashifu vikali, wengine wakilaumu wapiga kura wa eneo bunge la Mumias Mashariki kwa kumchagua kuwa mbunge wao. Awali, eneo bunge hilo liliwakilishwa na Ben Washiali ambaye alifanya uamuzi wa kutosimama kwenye uchaguzi uliopita.
Mambo ya masomo nimeweka bidii kabisa. Nimesema kwamba mambo ya form 4 nimeita all the principals wa hii Mumias East constituency siku ya Ijumaa betse mu CDF office, kila principal anipatie results kwa shule yake, na ule mwenye hata ni convince ya kwamba hakufanya vizuri, huyo principal ataenda nyumbani, ataenda penye ataenda.
Baadhi ya wawakilishi wa wadi wa Kakamega wamemnyoshea kidole cha lawama Salasya wakisema mienendo yake haiendi sambamba na nafasi anayoshikilia kama kiongozi aliye bungeni.
We need MCAs to be given security, not only in Kakamega County, but in the entire nation. MCAs are suffering. We can't even go to funerals freely, and we are with our people because you don't know when you are going to meet your next stab. You don't know when you are going to meet your killer because of lack of security. Therefore, this is a clarion call.
Enda kaa chini.
Clement Masombo, KTN News.
Please, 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 please time. Nani enda kaa chini? Enda kaa chini.
Haya, bila shaka mtazamaji, tukiachana na vitimbi vya Salasya ni kwamba biashara nyingi zimeathirika hapa jijini Nairobi.